Wangapi wanapatia Kalonzo Musyoka ruhusa atembee Kenya? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Halo? Halo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Adu mama saku muyaini musao. Mavinda onthe. Mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Kwanza watu wa Machakos, tunashukuru gavana wa nguvu mama wetu Wavinya Ndeti kutualika hapa. Mumeshikilia gavana sawa sawa. Leo tumekuja mazishi ya Pastor Nzola hapa hapa, lakini tulikuwa hapa mwaka jana kumzika Gen Z wa kwanza aliyeuawa. Tulimzika Machakos County, aliitwa Rex Masai. Huyo alikuwa mjukuu wa yule Muindi Mbingu, si ndio? Na si mnajua huyu Wavinya anatoka kwa hiyo familia. Leo tuko hapa kuambia watu wa Machakos, mkae gangari, sababu kuna jamaa ameua watoto wetu majenzi, sababu walipinga wakasema hawataki aongeze ushuru. Huyo mtu anaitwa Zakayo. Zakayo mwaka jana alileta Finance Bill 2024, akasema ataongeza ushuru, mupende msipende. Mwaka huu hii mwezi wa 6 Zakayo anataka kuongeza ushuru tena. Sisi tunasema Zakayo amekatalia juu ya mti, tunataka ashuke. Watu wa Machakos, ashuke asishuke? Na tumemwambia akikatalia juu ya mti ati anaongeza ushuru, huo mti tufanye nini? Huo mti tufanye nini? Wangapi wanasema tukate mti Zakayo anguke? Mwisho Machakos, nataka niwaombe, mumeona huyu Stephen Kalonzo Musyoka, mumeona Riggy G hapa, mumeona Wamalwa hapa. Tuko tunaunda timu ya kupeleka Zakayo nyumbani 2027. Muko tayari? Mtatuunga mkono? Na sisi hatuwezi wacha Eastern nyuma. Ule ukombozi wa kwanza, Jomo Kenyatta alikuja hapa akawa na rafiki anaitwa Nge. Uhuru wa pili tukakuja hapa kutafuta Mzee Nthenge tukiwa na Muliro, tukiwa na Jaramogi, second liberation. Leo tumekuja hapa for the third liberation kuomba watu wa Eastern, Machakos, Ukambani, murelease Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Uko tayari twende tuunde serikali? Wangapi wanasema Kalonzo atembee na Gachagua na watu?
Baitu mwaseo. Pamoja. Na mkishikana hii maneno mnaambiwa ati mtawachana, mnawachania mwachanie nini? Nyinyi ni wanaume bwana, kaeni kama.